Anasema, na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa mtu huyu akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17. Walakini matunda ya mti wa uzima wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haleluya. Tunaona Mungu akiongea na Adamu, akiongea na Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Tukija kuangalia hichi kipindi hichi Mungu anawaweka katika bustani ya Eden, walikuwa wanaishi katika lile kusudi ambalo Mungu halilolikusudia. Kwa sababu tunaona kipindi hichi kilikuwa ni kile kipindi ambacho ni kabla ya nini? Kabla ya anguko. Haleluya. Kipindi hichi ni kile kipindi ambacho Mungu anaongea na Adam na Hawa, kilikuwa ni kipindi kile ambacho ni kabla ya anguko. Adam na Hawa walipowekwa katika bustani ya Eden kabla ya anguko, waliishi katika lile kusudi ambalo Mungu halilowakusudia. Yule Adam aliyekusudiwa, yule Adam halisia halikuwa katika kipindi hichi, kwa sababu tunaona kipindi hicho kabla ya anguko, tunaona Adam aliyekusudiwa alivyokuwa karibu na Mungu. Tunaona Adamu aliyekusudiwa alivyokuwa akizungumza na Mungu. Tunaona Adamu yule aliyekusudiwa halikuwa hajioni yeye katika ulimwengu wa damu na nyama, bali alikuwa anajiona katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata Mungu alivyokuwa akishuka katika bustani ya Eden, alikuwa akishuka katika kiumbe ambacho alichokikusudia katika kuishi, kwa sababu tunaona Mungu alikuwa anashuka na Mungu alikuwa anazungumza naye na Mungu alikuwa anatelemka kabla ya jua kupungwa, alikuwa anazungumza na Adam na Hawa. Ni kwa sababu gani? Kipindi hichi Adam halikuwa ni yule Adam aliyekusudiwa. Haleluya. Tunaona sisi pia tunaweza kukaa na tukajiona sisi katika lile kusudi tulilokusudiwa, endapo tukikaa vizuri na Mungu, tukikaa katika kanuni, tukikaa katika sheria, tukikaa katika ule msingi ambao Mungu aliotuchagulia. Kwa sababu ili nijione mimi, siwezi kujiona nikiwa kwenye uharibifu. Natakiwa nijione mimi nikiwa katika ile hali ya utimilifu katika mwenendo na njia za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Najiona mimi niliyekusudiwa endapo nikikaa katika ule msingi ambao Mungu aliyokusudia nikae. Haleluya. Nje ya msingi siwezi nikajiona. Nje ya msingi siwezi nikajiona. Kwa nini siwezi nikajiona? Kwa sababu sio njia yangu. Sio njia yangu niliyokusudiwa. Kwa sababu njia yangu niliyokusudiwa ni ule msingi ambao Mungu aliyouachilia ndani yangu. Kwa hiyo ili nijione mimi, nahitaji nikae katika kusudi nililokusudiwa. Haleluya. Haleluya. Na ili nijione mimi, nahitaji kujikagua njia, mwenendo, mapito. Haleluya.
Haleluya. Hii ni nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ikikaa ndani ya mtu anaweza akajiona yeye aliyekusudiwa, kwa sababu nidhamu binafsi inakuwa nidhamu ambayo inakuongoza wewe katika maisha yako, haifungamani na mtu yoyote, haifungamani na mtu yoyote. Mungu anasema tukae katika kanuni na sheria, lakini wewe unajitengenezea zile nidhamu zako binafsi katika kukaa wewe na Mungu wako. Kwa mfano, mimi binafsi naweza nikawa na muda maalum wa kuongea na Mungu wangu pasipo kusanyiko, kwa sababu tunaona asilimia kubwa ya kanisa kusanyiko analolikaa ni kusanyiko moja la Jumapili, na atilisi kidogo linaweza likawa kusanyiko la katikati ya ibada, katikati ya wiki. Yani katikati ya wiki kuna zile ibada, ndipo tunaweza tukaona kusanyiko nalo linaweza likakusanyika, lakini tunaona asilimia kubwa kusanyiko linakuwa ni moja ambalo lina Jumapili, na kusanyiko hilo linapowakusanya ni katika kusikiliza lile neno la Mungu. Lakini je, tukishalisikiliza hiyo Jumapili, sisi au mimi naweza kuongea na Mungu wangu peke yangu pasipo kutegemea hiyo Jumapili? Hiyo ndo nidhamu binafsi, kwa sababu nidhamu binafsi utatenga muda wa wewe wa kuzungumza wewe na Mungu wako, hata kama una ibada nyumbani ya jumuiya ya pamoja, lakini bado itakuhitaji wewe kama wewe kukaa na Mungu wako peke yako. Haleluya! Hiyo tunaita nidhamu binafsi, na nidhamu binafsi ndio inayompeleka mtu katika kumuonyesha yeye ama katika kumshepu yeye yule aliyekusudiwa, kwa sababu hauwezi kuonekana wewe uliyekusudiwa kama hujajitengenezea nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi inamtengeneza mtu. Nidhamu binafsi inamtengeneza mtu katika zile njia ambazo Mungu alizokusudia mtu huyu haziishi. Haleluya! Kwa sababu utajitengenezea muda wa ibada, utajitengenezea muda wa kusoma neno, utajitengenezea muda ambao wewe kama wewe kwa ajili ya kuombea na wengine, kwa sababu kuna watu wamekaa wanahitaji maombi yetu. Kuna watu wamekaa wanahitaji maombi ya kila mmoja mmoja ili aweze kusimama, kwa sababu tunaona kuna wagonjwa, tunaona kuna wafungwa, tunaona kuna watu wenye mahitaji maalum, tunaona kuna wajane na mayatima. Haleluya! Hao wanategemea maombi yetu sisi kama kanisa, na maombi yetu sisi kama kanisa hatuwezi kuwafikia hawa kama sisi kama kanisa hatujakuwa na nidhamu binafsi kwa kila mmoja mmoja, kwa sababu nidhamu binafsi ya kila mmoja mmoja inafanya Mungu awafikie watu hao kupitia maombi yetu. Haleluya, haleluya! Kwa sababu tunaona Kristo kama Kristo halikuwa na wanafunzi wake, halikuwa akifundisha, lakini tumeona halikuwa alitenga muda wa kukaa na wanafunzi wake na kuwafundisha, kwa sababu tunaona hata katika kufundisha kwake muda mwingi watu walikuwa wanahitaji huduma kutoka kwake, walikuwa wanahitaji kufunguliwa kutoka kwake, walikuwa wanahitaji neno kutoka kwake. Lakini tunaona Kristo alijitengenezea nidhamu binafsi za kuwafundisha wale wanafunzi wake, kwa sababu kama isingekuwa nidhamu binafsi ya kuwafundisha wale, ina maana kwamba sidhani kama ungepata muda kufundishwa. Lakini tuliona alitengeneza muda na akawa anawafundisha wanafunzi wake. Ndivyo hata inavyotupasa na sisi katika kujiona sisi tuliyekusudiwa. Nidhamu binafsi inatuhusu sana katika maisha yetu, inatuhusu sana katika kusudi tulilolibeba, inatuhusu sana katika wito wetu, kwa sababu tusitegemee kupokea ile kila Jumapili, ama tusitegemee kupokea ile katikati ya ibada za katikati ya wiki. Hapana, bado tuna muda ambao sisi unatuhitaji tufanye jambo, tufanye kitu ambacho kitatutengenezea sisi mawasiliano mazuri kati ya sisi na Mungu wetu. Haleluya. Siwezi kujiona mimi niliyekusudiwa kama sitakuwa na nidhamu binafsi. Tunakwenda kuangalia Mwanzo 3 mstari wa 22 hadi wa 24. Mwanzo 3 mstari wa 22 hadi wa 24. Nitakwenda kusoma mstari wa 22, nao nasema: Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mstari wa 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika yeye halitwaliwa. Mstari wa 24. Basi akamfukuza mtu huyu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huku, uko na uko, kulinda njia ya mti wa uzima. Haleluya. Hapa tunaona huyu ni Adam aliyekuwa nje ya kusudi alilokusudiwa. Haleluya. Haleluya. Huyu ni Adam aliyekuwa nje ya kusudi ambalo aliyokusudiwa. Tuliona yule Adamu wa kwanza alikuwa akiongea na Mungu. Yule Adamu wa kwanza alikuwa akizungumza na Mungu. Lakini tukiangalia hii Mwanzo 22 hadi 24 tunaona huyu ni Adamu ambaye aliyekuwa nje ya lile kusudi ambalo alilokusudiwa. Haleluya. Haleluya. Ni nini sasa kimefanya kwamba kimtoe nje ya kusudi ambalo alilokusudiwa? Tunaona uasi, uharibifu. Kumbe uharibifu unaweza kututoa sisi katika lile kusudi ambalo Mungu alilotukusudia katika maisha yetu. Haleluya. Haijalishi tumesimama vizuri na kutenda vizuri, lakini tunaona pale ambapo tunapotoka nje ya mapenzi ya Mungu, tunaona tunatoka nje ya kusudi. Na ukitoka nje ya kusudi, tunaona hii Mwanzo 22, tunaona Adam anatolewa katika bustani ya Eden. Sababu ya kutolewa ni kule kukaa katika lile kusudi ambalo alikusudiwa.
Yamkini hata sisi katika njia zetu, katika mapito yetu, katika huduma zetu, katika wito wetu, basi na tumsihi Mungu na tumuombe Mungu hatusaidie ili tuweze kukaa katika kusudi lake. Na tunapokaa katika kusudi lake ndipo tunaweza kujiona sisi ambaye tuliokusudiwa na Mungu. Kwa sababu ili nijione mimi niliyekusudiwa na Mungu, ni lazima nikae katika ule msingi ambao Mungu aliokusudia mimi nikae. Haleluya. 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 Ili nijione mimi niliyekusudiwa, nahitaji kukaa katika ule msingi ambao Mungu alionikusudia nikae. Tukienda kuangalia Samueli wa kwanza mstari wa 3, ile Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi wa 12. Samueli wa kwanza mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 3, Samueli wa kwanza 3 ule mstari wa pili hadi wa 12.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari
Wa pili hadi wa 12.
ni ambayo inasema, ikawa wakati huo Heli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Bwana, palipokuwa na sanduku la Bwana. Narudia mstari wa 3. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Amen.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Heli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Mstari wa 6. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Heli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Mstari wa 8. Bwana akamwambia Samueli mara ya tatu. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Heli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Heli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Heli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Heli katika habari ya nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho.
Haleluya. Tunakuja kuona Samueli. Samueli, kitu kikubwa tunachoenda kuangalia, halikuwa na utii ndani yake, kwa sababu tunaona Samueli aliitwa na Mungu, lakini tunaona utii wa Samueli bado alikuwa bado hajaijua sauti ya Mungu, alikuwa hajaitambua. Lakini tunaona ile nidhamu yake binafsi ilimfanya Mungu ajifunue kwake. Kwa sababu gani? Tunaona Samueli aliitwa mara nyingi na alimwendea Heli. Kwa nini alimwendea? Alimwendea ni kwa sababu alitii ile sauti na kuisikia. Akamfuata Heli akijua ya kwamba Heli ndo amemwita. Tunaona mara kwanza Eli akamwambia hapana, sio mimi. Tumeona na mara ya pili Eli akamwambia hapana, sio mimi. Lakini tunaona hadi mara ya tatu. Lakini kama pasingekuwa na utii ndani ya huyu mtu, ndani ya Samuel, angesema hapana, mimi siendi, kwa sababu mbona kila saa nikienda ananiambia sio yeye aliyeniita. Lakini tumeona ile nidhamu, ule utii, alikuwa anahitaji kujua, alikuwa anahitaji kutambua hii sauti inatoka wapi, hii sauti inatoka wapi. Na ndio maana kila alipoitwa alimwendea Heli, kwa sababu hapakuwa na mtu mwingine zaidi ya Heli. Ndipo Heli alipogundua ya kwamba mtu huyu anaitwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Tumeona Heli hata alivyomwambia Samuel ya kwamba ukiitwa tena, akampa maelekezo ya kuitikia. Alimwambia, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Haleluya. Tumeona Samueli pasipo kupitia Eli asingejua ni nani anayemuita. Kupitia Heli asingejua ni nani anamuita. Ni kwa sababu gani? Heli alikuwa mtumishi wa Mungu. Heli alikuwa anamjua Mungu. Heli alikuwa anajua sauti ya Mungu. Na ndio maana akasema yeye mwenyewe akajua ya kwamba huyu anayeitwa anaitwa na Mungu. Tumeona hakuwa mbinafsi, akampa maelekezo ya kwamba akikuita tena mwambie nenda Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Ni kweli halitii ile sauti, na alipotii ile sauti tumeona Mungu alijifunua kwa Heli, kwa Samuel kwa mara ya kwanza, kwa sababu tunaona kipindi kile maandiko yanasema ilikuwa ni vigumu, yaani ilikuwa ni vigumu neno la Mungu kufunuliwa. Ni kwa sababu gani? Hadi ni kwa wale watu ambao waliokuwa kweli wamekaa vizuri na nani? Waliokaa vizuri na Mungu. Tuliona Samuel alipata kibali, alipata nafasi, na ndiyo maana Mungu alikuja kujifunua kwa Samuel. Na alikuja kujifunua kwa Samuel. Samuel alikuwa mnyenyekevu. Kwa nini? Tumeona alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa akihudumu katika hekalu, alikuwa akitafuta uso wa Bwana. Ndiko kujitafuta kwenyewe, kwa sababu alikuwa anatafuta ili alione kusudi lake liko wapi. Haleluya. Tumeona kila alipokuwa anaitwa Mungu halikuwa kuonekana kwa Samueli, lakini hadi kupitia Heli Mungu akajifunua kwa Samueli. Lakini alijifunua ni baada ya kupokea maelekezo. Alijifunua baada ya kupokea maelezo. Haleluya. Kumbe hata na sisi pia katika kusimama katika kusudi la Mungu, Mungu anaweza kujifunua kwetu endapo tunaweza kuzisikiliza zile sauti zinazoachiliwa na watumishi wa Mungu juu yetu.
Tunaweza kuzisikia na kuzifanyia kazi zile sauti ama maelekezo yanayotoka kwa watumishi wa Mungu, yanaweza akatutoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Kama vile Samuel alipata maelekezo kutoka kwa Eli, kwa sababu yeye hakujua, na kama hakujua aliendelea kuitikia pasipo kujua anamuitikia nani. Lakini tunaona kama angelikuwa anajua ni nani anamuita, asingeenda kwa Eli. Ndivyo hata sisi vile vile tunaweza kusikia sauti ya watumishi wa Mungu, lakini sauti ile tukiifanyia kazi tunaweza kupata majibu ya yale maswali ambayo sisi alikuwa anatuumiza. Haleluya! Huko ndio tunaona Samuel alikuja kumsikia Mungu kwa mara ya kwanza kupitia Eli. Ndipo hata na sisi tunayofundishwa, tunayosikiliza, tunayoyasikia kwa watumishi wa Mungu, tukiyafanyia kazi yanatupeleka mbali, yanatufikisha pale ambapo Mungu alipanga tufike. Yanaweza kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili nijione mimi niliyekusudiwa, ninahitaji kusikia sauti, ninahitaji kusikia maelekezo yaliyo sahihi kutoka kwa watumishi wa Mungu. Nahitaji kusikia maelekezo sahihi yatokayo kwa Mungu, kwa sababu Mungu anaachia maneno yake, anaachia ujumbe wake kwa watumishi wake ili atufikie sisi, na sisi tunapoyapokea yanatufanya aweze kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Haleluya. Tunaweza kuonekana sisi tuliokusudiwa endapo tukikaa katika msingi wa Mungu. Tumeona hata Samuel halikaa vizuri na Mungu, na ndio maana hata Mungu alikuja akajifunua kwake. Ndipo hata na sisi tunaweza kukaa vizuri na Mungu, na Mungu akajifunua zaidi kwetu, akaonekana zaidi kwetu, tukawa mfano kwa wengine, tukawa kioo kwa wengine. Ni kwa sababu ya kukaa vizuri na kusikiliza lile neno na kulifanyia kazi. Haleluya, haleluya. Anasema Kristo ni kioo chetu, sisi twapasa tujifunze kutoka kwake, ili nijione mimi niliyekusudiwa na Mungu. Haleluya. Hata kusudi tulilolibeba katika maisha yetu, kila mtu lipo kusudi ambalo alilibeba ndani yake. Kila mwanadamu lipo kusudi alilolibeba ndani yake. Hatuwezi kulifikia kusudi tulilolibeba ndani yetu kama hatujakaa vizuri katika kanuni na msingi wa Mungu. Ndio maana anasema ili nijione mimi niliyokusudiwa, nahitaji kukaa katika msingi wa Mungu, nahitaji kukaa katika kanuni za Mungu, nahitaji kusikiliza kile Mungu anachoniambia, nahitaji kupokea kutoka kwa watumishi wa Mungu kile kinachoachiliwa. Hata ile nidhamu binafsi inayotufanya sisi tumjue Mungu inatupaswa ikae ndani yetu, katika kujiwekea ratiba, kujiwekea malengo, inamfanya mtu ajione yeye mwenyewe kwamba hatua zake anazopiga anaweza akajiona kulingana na kukua kwake katika kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Tunajifunza kwa Kristo. Kristo ni kioo chetu. Kristo alishuka, Yesu alishuka ulimwenguni Tazama hata maisha aliyoishi, aliishi kama mwanadamu, lakini aliishi kama mwanadamu, lakini katika maisha yake yote hakubeba hatia, hakubeba hatia katika